Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akutana na balozi mdogo wa India Zanzibar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo Juni 5 amekutana na balozi mdogo wa India Zanzibar Dr. Kumar Praveen aliyefika Ikulu kujitambulisha. Akizungumza, Rais Dr. Mwinyi ameshukuru serikali ya India kwa ushirikiano na ufadhili wa miradi mbalimbali ikiwemo maji ambayo inatekelezwa kupitia mkopo wa benki ya Exim India.
The water project, for example, is a very big project that we are very proud of, and we will be happy to inaugurate this project as the minister is here during the time when it is confirmed of his schedule. Regarding the vocational training in Pemba, we are happy that the collaboration between the two sides in vocational training is ongoing, and the fact that we are also getting a good number of scholarships to India is highly appreciated.
Kwa upande wake, balozi mdogo Dr. Kumar Praveen amemweleza Rais Dr. Mwinyi kuhusu ujio wa waziri wa mambo ya nje wa India Dr. Subrahmanyam Jaishankar anayetarajiwa kuja nchini mwezi Julai mwaka huu kwa ajili ya uzinduzi wa miradi ya maji Zanzibar.
In Zanzibar, we are completing our water projects and the vocational training institute in Pemba. And now the IIT team was there in May and they are discussing with Ministry of Education regarding how to set up the satellite campus in Zanzibar. And these are the projects. And in July, earlier it was scheduled for the April 8, 7 and 8 for our visiting of our foreign minister to Zanzibar.
Aidha, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na balozi mdogo wa India Zanzibar Dr. Kumar Praveen wamezungumzia ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka Zanzibar kwenda India kusoma katika vyuo na taasisi za elimu ya juu. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.